Wanajitegemea, hata kanisa litakuwa lina maendeleo, kwa sababu nguvu ya kanisa ni vijana. Tukubaliane, kanisa lisilokuwa na vijana walioendelea, maana hilo kanisa limekufa. Kwa hiyo mpango huu pamoja na wale ambao mwawapeleka kwa kusomesha, waliosoma wawaelimishe na wengine walioko nyuma.
Basi baada ya ujio wako, si vema ukaondoka mikono mitupu na usiwe na kumbukumbu ya siku ya leo. Tunapenda kukukabidhi sabuni hiyo, utaenda kufulia na mama, na hiyo utaogea, lakini hata hilo shati utakapokuwa unalivaa utaikumbuka Sinai. Nafikiri.
Amen. Asante ndugu mtazamaji wangu wa KST TV, nashukuru kwa kuweza kutufuatilia hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa tulikuwa na mtendaji wa mtaa hapa ambaye amekuja kushuhudia mambo haya ambayo yanafanyika hapa katika kanisa hili la Sinai Pentecostal Center hapa Temboni, Dar es Salaam. Na sasa tayari kama ulivyoona amekabidhiwa zawadi yake baada ya kushuhudia haya ambayo yanafanyika hapa, lakini pia amepongeza sana na ameahidi mambo mengi kutokana na hili suala ambalo liko hapa. Mimi niseme tu kwamba nimekuletea yote haya na nilikuahidi kwamba nitakuletea baada ya ugeni huu mzito kuwasili hapa Sinai Pentecostal Center, na sasa kupitia KST TV nimekuletea yote. Pengine tu nimfuate naye sasa aseme anajisikiaje baada ya kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtendaji, unajisikiaje kufika hapa na kushuhudia yote haya hapa kupitia KST TV?
Amina.
Wana KST TV na Watanzania wanataka kusikia sasa umejisikiaje. Unaweza kueleza kupitia kamera?
Labda niseme neno moja kwamba nimefarijika
Ndio. Yes.
kutokana na ujasiriamali unaofanywa hapa. Nimesema kwamba itatusaidia kupunguza idadi ya vijana wetu ambao wanazurura hovyo. Na vijana wengi wanazurura hovyo kutokana na kwamba hawana kazi za kufanya. Ila kutokana na maono ya kanisa la Sinai, kwa muundo aliokuja nao wa kuanzisha ujasiriamali ndani ya kanisa, ni kwamba watasaidia vijana wengi wa mtaa wa Upendo, sio wa kanisa pekee. Kwa hiyo kwa niaba ya ofisi yetu ya serikali ya mtaa niseme tutaungana na ninyi bega kwa bega na kuwapa ushirikiano wa 100% ili kuweza kufanikisha vijana wa mtaa wa Upendo pamoja na makanisa mengine waweze kujifunza kitu kutoka katika kanisa la Sinai.
Asante mtendaji wetu mzuri, Mungu akubariki sana. Ndugu, kama ulivyosikia kutoka kwa mheshimiwa wetu na mgeni rasmi leo ambaye ametutembelea hapa leo, amesema kama alivyoelezea. Sasa nikueleze kwamba endelea kutufuatilia ili uweze kuona kazi zetu ambazo zitaendelea hapa. Ndio mara ya kwanza tumefungua hivi na tumeita serikali kuja kushuhudia kile ambacho tunakifanya hapa Sinai Pentecostal Center, ambacho tuna kitengo kinaitwa SCOCA, yani Sinai Community Care. Tunajali jamii inayotuzunguka ikiwemo na wana Sinai hapa ambao ni watoto wa nyumbani. Asante, zidi kutufuatilia hapo. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti, mtangazaji wako ninakuletea habari hizi live kupitia KST TV kutoka eneo la tukio hapa Kimara Temboni, Sinai Pentecostal Center. Mungu akubariki sana. Sasa tunaingia ndani ili tuweze kuandika mgeni wetu aweze kukaribishwa kwa ajili ya kutia sign na mengineyo atajiri. Kaa hapo hapo utapokea mengi. Bye bye. God bless you. Thank you. Mtazamaji wangu wa KST TV, nilikwambia kwamba nitakuletea mambo mengi kupitia TV hii ya KST TV. Lakini nilikuwa nakuletea habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu. Lakini huyu Yesu ambaye nilikuletea habari hizi sasa tayari amejitokeza. Sasa anakuambia pasipo kazi hauwezi kula. Sasa kama Biblia inavyosema, asiyefanya kazi asile. Leo hii nimekuletea kitengo maalum ambacho tumekiandaa hapa Sinai Pentecostal Center, kanisa la Sinai Missions International, tawi la Temboni, ambacho kitengo hiki kinaitwa SCOCA, na leo nimekuandalia haya ambayo tayari nimekuletea. Hawa ni viongozi tayari ambao wamekuja kutizama kitengo hiki, na akiwepo pamoja na mtendaji, lakini mbele kuna askofu wa kanisa hili la Sinai Pentecostal Center pamoja na mtendaji wa serikali za mitaa hapa, yuko hapa, ambapo sasa leo tayari ameshuhudia yaliyoko hapa na anaingia ndani ya kanisa namna hii ili kuweza kukagua kagua huku na kuweza kutia saini yake ili kupitisha yote ambayo tayari tumemuonesha hapa. Ndugu mtazamaji, nilikueleza kwamba kuna mambo mengi ambayo nitakuletea hapa kupitia KST TV.